Rodgence na leo tutadiscuss WooCommerce. So leo utajifunza kila kitu ambacho unapaswa kufahamu kuhusiana na WooCommerce plugin ambayo inatusaidia kuweka order online kwenye website zetu, ku check out, lakini pia kufanya malipo direct, okay? So leo utajifunza what is WooCommerce plugin kwa undani zaidi, lakini pia tutatafuta theme ambayo iko compatible na WooCommerce ambayo inaweza kufanya kazi na WooCommerce, na leo tutatengeneza online store. So baada ya kuangalia hii video, at the end of this video utakuwa na uwezo wa kutengeneza online store mwenyewe kwa kutumia WooCommerce plugin pamoja na free resources, ikiwemo plugin, ikiwemo premium theme ambayo nitaiattach kwenye description in case ukitaka kuitumia. Thank you very much. Let me jump to the screen and see how we get started.
Kasi WooCommerce, okay? Napenda pia tucheki kwamba what is WooCommerce. Unajua WooCommerce labda kuna watu wengine hawajaisikia au wanaionaga kwenye ads na kwa very good. Tukitembelea hata website yao ya ukaona kwamba what is WooCommerce inakuwa very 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 good, okay? So nikitembelea woocommerce.com nikaifungua, utaona kwamba website yao hii hapa. So WooCommerce wanasema ni plugin ambayo inasaidia kudesign e-commerce au online stores. Kwa ina every features ambayo tunahitaji kudesign online store. Features hizo ambazo ni kama mtu a view product, then a add product to cart, then a view cart, then a check out, then afanye malipo kwenye website, a confirm order, order iconfirm kwenye simu kwa kutumia WooCommerce app, lakini pia aweze kuconfirm order kwa kutumia email na apate copy of email ya invoice, lakini pia na mteja apate copy of email ya invoice, okay? So everything, kila kitu tunavyofanya kazi hivyo ndo kazi ya WooCommerce. Kwa hiyo iko special sana, nadhani inatumika mostly na world, na widely kwa sababu ina hizo features, na ukisha kwenye website yako ukisha include WooCommerce, ina maana umesha include website yako kuwa online store. That's why WooCommerce is very essential. Lakini tukitafuta plugin, tukitafuta theme, tunatafuta theme ambayo imetengenezwa based on requirements za WooCommerce. That's why tunasema tunahitaji theme ambayo inatumia ambayo ina features ambazo ni za WooCommerce, okay? So for today nimesema tutakuwa tukitumia Flatsome theme na nimeonyesha kwamba imesha sell more than 209 92 and 08 sales, lakini pia ina reviews zaidi ya laki elfu sabini, elfu saba mia mbili na comments zaidi ya 26,000. So do you see how watu wanaikubali, okay? Then cha kufanya tutachukua theme, mimi tutainunua hapa, lakini tukimaliza session nitatumia zip folder au nitai-upload somewhere kwenye web, nitawarecommend mdownload, nitakuwa nimeziweka kwenye zip file zote, then itakuwa easy. So nadhani nitachukua tu web fulani hivi nitaweka kwenye domain yangu hii, then nitawaambia download, then ukifika pale ukiclick download uta download themes zote zitakuwa kwenye kompyuta yako for easy practice. Kwa hiyo ina maana sisi tutatumia Flatsome, na kama kuna sehemu mtu hata nielewa, please utakuwa unaniuliza, na nadhani itakuwa very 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 nice. So what we're gonna do now is tutachukua theme, though mimi theme nimeshai download, but we can download it once more. So nita login hapa, okay, nita login kwenye hii hapa pluginthemes.net, then nikija nitatafuta hapa kwenye WooCommerce themes. Okay, so tuta click Flatsome theme and unaweza ukacheki last update ya Flatsome theme was 13th January 2023, so it is a latest update. Leo ni tarehe 15, hii imeupdateiwa tarehe 13, so tutaenda kupata copy of the latest update ya hii Flatsome theme. Lakini kitu ambacho utagundua kwenye development ya hizi hapa, nikisha click download naona imeanza kudownload ni 11.2 megabytes. Utagundua kwamba customization ya almost theme zote ni sawa, lakini functionality ya themes ndo inakuja kuwa na variation. Ndo kitu ambacho utagundua hicho kwenye hii safari ya kudesign websites kwa kutumia WooCommerce, na ndo maana watu wengi wanapenda kutumia e-commerce. Kwa hiyo ukiwa na experience ya kucustomize theme moja, ina maana itakuwa rahisi pia kucustomize theme yoyote ambayo utakutana nayo, kwa sababu they follow the same protocol, right? So before I go on, naona hapa nimesubiri zip file ifunguke, Na tukishafunguka tutafuata the same protocol tulivyotumia siku ile mwanzo tulivyo install WordPress kwenye domain, kwamba tutakuja kwenye appearance, then tuta install theme. I don't think if it, I don't have hapa, sina theme kwenye nani yangu hapa. Let me see. Flatsome, I don't have Flatsome here. Okay, Flatsome imeshafunguka. Then nitafungua hii file ambayo ni zip file, then nitakuja nitachukua Flatsome zip hii hapa. Then mostly yani mimi huwa napenda hizi zip na drag kwenye desktop, then nikiwa na design nakuja kuzicheck kwenye desktop. So tutaanza kwa kuinstall theme. That will be a first step. What we're gonna do is tuta visit appearance, then nitakuja appearance, then nitakuja themes, then nitakuja kwenye add new theme. Click add new theme. Okay, then tuta click upload theme kwa sababu theme ambayo tuna upload ni ya kudownload. Then we are going to upload our theme, na theme yetu iko stored hapa kwenye desktop and it is Flatsome. So I'm going to select Flatsome, then it import hapa, then click install. Tutasubiri kidogo theme yetu ifanye installation. It takes some couple of minutes to install. Okay, so that's it. Ngoja tusubirie kidogo. So kama kuna mtu atakuwa ana question atakuwa ananiulizia please, then ili tuweze kuelewa what is exactly going on. So ikisha install theme, tuta click activate theme. Okay, so nita activate theme, na nikisha activate huwa inaleta setup wizard. Setup wizard hii ni ya kusaidia labda kuinstall demo content. So kwenye masuala ya kuinstall demo content, almost kila theme ina hiyo option, kwa sababu ukiinstall demo content ndio utakuwa na uwezo wa kujua kwamba hii website inakaa vipi na layouts ziko vipi. So uta click let's go, unaanza let's go. Hii ishakuwa registered, nadhani umeona hiyo hii nani ni registered. Na hapa kuna vitu viwili, kuna hii hapa tuna install, lakini hapa inatupa option ya child theme title. Remember nilisema previously kwamba in case kama utahitaji kufanya customization ya theme kwenye theme file editor, utainstall child theme, lakini kama hauna experience na coding and whatever, uta click skip and continue kuacha una skip hiyo wizard ya child theme. Then hapa tuta click some bunch of useful plugins hizi hapa, ikiwepo WooCommerce yenyewe, nadhani unaona ndo na install sasa hivi. Hiyo ambayo imeclick imeandika Ajax error, there's no problem, tuta install manually tukifika kwenye plugins, and that's how things works. So ngoja tu wait kidogo zifanye installation. Okay, so option inayofuatia inakuwa ina recommend kwamba to install demo content. Okay, nishazungumzia almost everywhere kuhusiana na demo content kwamba ukizinstall hizi zinakuwa zinakupa basic layout ya website yako itaonekana vipi. So for today nitaenda kuclick continue na install hizi layout zote. Zikishafanya installation, then tuna click the next step. Okay, the next step as you see is tushamaliza register, tushaingia child theme, plugins, content and log and design. Okay, so what for is now is tunachagua our demo content, kwamba unaangalia demo content ambayo ninaipenda ni ipi, lakini una choose based on the kind of website that you want. Okay, so there are a bunch of demo contents hapa unaweza kaona. So zipo nyingi, zipo nyingi, okay? So unaweza ukachagua, lakini uzuri wa Flatsome ni kwamba nenyewe ina web page builder yake special. So unaweza ukaselect yoyote, lakini baadaye ukafuta layout zote, then ukaanza kutengeneza layout zako from scratch, okay? So that's what we are going to do. I'm going to select this one, this is the first one, then nita click continue na itaanza kufanya installation. Lakini hapa juu wamekuwa wametupa option ya kuupdate logo. So for now I'm not going to update my logo, lakini logo nitai-update manually nikifika sehemu ya customize, okay? I think you guys remember about customization na how to update logo, okay? So hii ndo setup wizard. Then nikishamaliza na click agree and continue, then itaniambia wow, your website is ready, congratulations, the theme has been activated and your website is ready. So tunaweza tukaclick hapa kuona our default website, okay? So nikiclick hapa tutaona default website yetu inakuwa inaonekana hivi. So haionekani fresh.
So tutaanza kufanya customization mpaka tutapata exactly the kind of website ambayo tunahitaji kui design. Okay? So kama kuna mtu mwenye swali mpaka hapa. Okay, kama kuna mtu labda ana swali na installation ya theme tumerudia. Nadhani mmeona kwamba kuinstall theme inafuata the same protocol kama siku tulipokuwa tunafanya. Unaona kila theme inakuwa inafuata the same procedures. Lazima pia itupe sehemu ya kuactivate demo content. So everything zinakuwa ni normal, yani zinakuwa ziko cool, okay? So that's how it is, okay? Kama hamna mtu mwenye swali basi mimi nita proceed, okay? Nita proceed, tutaanza kufanya some editing ya custom.
Kwa bro.
Okay.
Ah, yapo kwa mfano labda tuchukulie mfano hiyo inakuwa ya kuweka oda moja kwa moja, labda ya kuweka oda mtandaoni, au inakuwa una download hapo hapo na ukishailipia na kwa download. Yaani kabla mtu akishaingia kitaka bidhaa yako kwenye website yako.
I'm sorry, sijakuelewa, sorry, rudia kidogo.
Yaani kuna kudownload. Yaani hiyo sasa nielekeze vipi maana kidogo nashinda kuelewa.
Wewe elezea hivyo hivyo unavyofikiria.
Okay, yani hiyo themes uliochukua hiyo ya tuseme ya hiyo si ya kulipia, ni WooCommerce yako ya kulipia, labda tuseme uliochukua kule.
Ndio.
Sasa mimi nataka kujua kitu kimoja hivi.
Ha?
Kwa hiyo ndio kwa mtu akishaingia labda akitaka bidhaa zako katika website yako, yani inakuwa yani inakuwa akishaingia inakuwa inampeleka kwenye kudownload moja kwa moja na akishalipia, au inakuwa mpaka aweke order hadi uende labda ukamtumia WhatsApp au vipi au
Ndio. Okay, so you have a next question, lakini swali lako umeuliza, tutadiscuss hicho like kwa mbeleni ndo tutadiscuss kwa sababu tutakutana na version mbili kwamba types of product, tutajifunza types of products ambapo tuna digital product lakini pia tuna physical products. Physical products ndio kama viatu, nguo, vikombe, sijui nini nini hivyo. Lakini digital products ni zile products ambazo ni za kudownload. For example, mimi nikitaka ni offer course ambayo nahitaji mtu akilipia ndo anaweza kudownload, hiyo itakuwa ni digital product ambayo itamhitaji mtu kwanza afanye malipo then ndo anapata option ya download, okay? So nadhani hiyo tutaizungumzia kwa mbele wall out, okay?
poa.
Alright, so nadhani niendelee. So unaweza ukacheki kwamba we have the same layout na website ambazo zimepita. So what I'm going to do is tutaanza kufanya some customization of this layout. And the thing tutaanza nacho hapa mostly ni tutaingia kwenye customize hapa. Yeah, ukiingia customize unakutana na features zile zile za website zetu zilizopita. Kwa mfano utaona imeanza header, style, blog, WooCommerce, layout, footer, page. I don't know what is that, pages, portfolio, menu, widgets, share, notification. So nadhani unaona kwamba the same things is going on. Kwa ina maana tunatumia the same protocol. Kwa hiyo ina maana ndio maana na insist kwamba ukishajua ku customize website moja au utashindwa ku customize website yoyote. Hata kama hujaiona hiyo theme, ukishika tu kama una experience unakuwa na uwezo wa kufanya customization, there is no any problem. So for today tutaanza na header, okay? Header. So header tutaanza na preset. Preset kwenye Flatsome inakuwa ni hii hapa, hii section nzima. Kwa hiyo unaweza ukachagua, umeona? Huku kuna header presets wameshakuwekea. So unaweza ukachagua au utumie hii ambayo ina logo katikati, au utumie hii ambayo haina top header. Umeona ina background black, au utumie hii. So utachoose mwenyewe, umeona? Utachoose mwenyewe kwamba unataka layout ipi. Zipo nyingi hapa. Then kuna hii hapa layout ya nyeupe tu. Nadhani unaweza ukacheki. So mostly wanapenda kutumia hii hapa. I don't know what about you. Itanipa top header, then itanipa na hii hapa main head, okay? Na hizi bunches zilizopo kama shop na hizi my account, cart, hizi ndo zinasababishwa na WooCommerce hizi. Na maana tukiuninstall WooCommerce na hizi hapa zinapotea. So tutaanza kufanya customization, tutaanza hapa juu, huku juu tutaendelea, tutaanza hivi. Kwa mfano hapa sehemu ya HTML imeandikwa add anything here or just remove it. So ukibonyeza sehemu ya HTML1 utaona kwamba hapa wameandika add anything here or just remove it. So unaweza ukafuta hapa, Ukaweka maneno yako mwenyewe. So what I'm going to write, let's say kwa mfano niandike karibu, it's like karibu, no, karibu RodLine. Okay, do you see? Nikiandika karibu RodLine unaona imejiupdate hapa. So maybe nataka iwe hivyo, lakini huku juu kwa mfano ninataka iwepo karibu RodLine, then iwepo na social account. Hii menu nizitoe. Ukija hapa sehemu ya top bar menu, ukitoka i drag hapa chini inatoka, zinabaki hizi hapa. The other thing is hapa katikati pia panakuwa option. So hii hapa ndo controller ya hapa juu. So nikija hapa katikati, let's say I wanna add something, labda contacts, naweza nika drag contacts nikaziweka hapa, utaona nani navigation ya contact imeingia hapa. Then nikiclick hizi contact zitanipa option ya kuzicustomize. Naweza nika click hapa au nika click hapa, then hapa labda nikaweka namba yangu ya simu. Okay, let's say 225 then 769 500 302. Okay, do you see? So nikiupdate hapa unaona namba yangu imesha activate automatic. Then hapo unaweza kaweka email yako, labda let's say my email is info@rodgence.com. It's like info, okay, info@rodgence.com. Okay, I write like this. Okay, info@rodgence.com. Email label unaweza kaandika labda RodLine, let's say ndo label. Pia unakuwa una uzuri wa unakuwa na customize una nani. So usipoweka label inabaki tu contact. Lakini naweza nikaandika hivi au mailers, naweza nikaandika mailers hivi. Labda nikaandika mailers, nadhani unaweza kaona imeappear hapa. Then time unaandika muda labda ambao mnakuwa mnafanya kazi. Let's say mnafanya kazi 24 hours, unaweza kusema 24, let's say hours. Lakini pia hapo kaandika let's say welcome, we are open 24 hours, you are welcome. Do you see? For example, ukiupdate hivyo ina maana mtu akihover sehemu ya time, unaona haya maneno niliandika hapa kwamba welcome ya open yanakuwa yanaappear hapo. So I need to put some space here. Okay, so unaweza kaona 24 hours welcome, we are open 24 hours, you are welcome. Ukishajiridhisha na hapo juu, unafuatia hapa inayofuatia section inayofuatia ambayo ina include logo. So naweza nika click sehemu ya logo option, nika add logo au nika remove. For today I don't know, I don't have my logo. Maybe let me try my previous logo. Ngoja tuone kama inaweza kafiti, but I don't think kama ina the same dimensions kama ambazo zinahitajika hapo. Lakini anyway, you're gonna try this and we see kama itafit. Kama itafit tutatumia website name, okay? Then this is the logo I recommend. Okay. Oh, imefit. Oh, good. So kwa mfano kwa kuwa imefit hivi, ndio jinsi ya kupachika logo hapo. Utaandika, utapachika logo na ukitaka labda tagline uweke hapo, click hapa hivi ukaandika hapa maneno, ina maana itakuwa ni labda life is good. Okay, this will be my tagline, itakuwa visible beneath the logo, umeona? So I don't need it na sitaki, nitaitoa. Okay, then itakuwa hivi. Then demo, hizi ni menu. Nadhani mmeshakumbuka how to make a menu. So menu unaweza ka make menu vile vile, lakini kwenye WooCommerce tunaweza tuka make menu, tuka design menu based on product types, okay? So tunaweza tukatumia hivyo. So unaweza ukatumia hapo tukawa tumeweka menu za product kwamba kwenye product category ndo tunakuwa tumezilink hapo kwamba ni tukiseti product ya sim, na maana sim mtu akiklik hapo tukiandika sim ndo zitaonekana sim hapo. So the other thing is kwa upande wa header hapa tunakuwa tumekamilisha. Tunachokuja kufanya, tunakuja kwenye customization ya color, okay? Sasa ukiona hizi option hizi, yani hizi option zote tushazifanya kwa wakati mmoja. Those kuambia tu. Kwa mfano tumeanza na preset, tumeanza na logo, logo tushai discuss ndo hii. Then tulikuja header main ambayo ndo hii. Tunyenyewe tushai discuss. Oho, why? Okay? Tusha discuss almost everything hapa kwenye header. Hizi header main, tusha discuss header main, header bottom ambayo ni hapa japo hatuitaki. Header mobile overlay, unachagua kwenye overlay kwenye simu kwamba ionekaneje. Sisi tunataka ionekane hivi na hapa ionekane RodLine, inakuwa very cool. Yeah, so that's how it is. Hapo unachagua handbag hii hapa kwamba iwe na style gani, labda unataka iwe na cycle fulani hivi au iwe bolded hivi Au iwe hivi hapa, lakini ina cycle, labda iwe hivi pia iko bolded. So the way you like ndo unakuwa unazi choose. Lakini ukija pia kwenye hii hapa cart, inatupa option pia ya kuicustomize, okay? Header cart. So unaweza ukachagua kikapu kiwe hivi au kiwe hivi bolded, au kiwe hivi cycle bolded, au kiwe hivi cycle light. Umeona, unachagua tu how you like. Then ukiwa unamaliza kila kitu una click publish. Then ananiambia previous change has already been published. Nilikuwa nisha publish. Okay? Then tutakuja hivi zote. Hapa kuna kitu labda cha kuelezea tu kingine ambacho ni good, ambacho kinaitwa hii, tunaweza tukai, I don't know, we don't need this, we don't need this. Hii hapa kuna kitu kinaitwa kwenye header, kuna kitu kinaita stick header. Stick header hii ina maana inatusaidia nikianza kuscroll hivi, hii baki ndo kustick hii hapa. Umeona? Nikiweka hivi ina stick, inabaki. So hapa ndo unasetia hivyo kwamba stick header ndo nakuwa umeweka hivyo, ndo stick header. So ukikutana nayo labda next time unaweza ukadili nayo. So customization zote ziko vile vile. Yani hapa tukifanya customization ya hizi menu, tukadesign menu, ziko vile vile kama tulivyo design. So nitahitaji turudi kwenye kudesign landing page na jinsi ya kuweka products. Nadhani ndio kitakuwa kitu cha msingi, kwa sababu website zote ukisha design layout, ukiweka product ndo sehemu ya kuweka product ndo inakuwa inaleta changamoto kidogo. So mpaka hapo labda kama kuna mtu mwenye swali before hatujaanza labda ku dive kwenye WooCommerce kama WooCommerce plugin, tujifunze hiyo WooCommerce kama WooCommerce. Kama kuna mtu ana swali labda hapo. Okay, so no question. Sasa hapa ndo nataka muwe makini hapa. Hapa ndo nataka tuwe makini tukidiscuss WooCommerce. So WooCommerce tukisha install inakuja hapa. Ikishakuja hapa, vitu ambavyo vinaambatana na WooCommerce, nikihover hapo nadhani umeona kuna WooCommerce, then kuna home, order, customers, coupons, report, settings, status na extensions. Lakini hapa chini kuna sehemu ya ku add product, ya sehemu ya product kuna all product, add new product, categories, tags, attribute and review. Lakini kingine kinachoongezeka ni analytics and whatever. So tutakuwa tuna discuss kimoja baada ya kingine. Okay, so now tutaanza na hapa sehemu ya WooCommerce. Tukija kwenye WooCommerce, tukiklik sehemu ya home hapa, home itatuhitaji tuweke default settings, okay? Na nadhani naona na yenyewe inataka tu run ad, tu run wizard, okay? Then tutarani wizard ya WooCommerce na tutaanza kwa mfano hapa itatuandikia country origin, let's say itaandika Tanzania. Let's say mimi niko Dar es Salaam, nitaandika Tanzania Dar es Salaam. Na lengo la kuchagua hizi hapa country region ni kutusaidia kutupa features ambazo zinaendana na sehemu tuliyopo. Kwa mfano mimi nikiandika Tanzania tu kwenye currency kama ni dola, sasa unaona website yetu ina nani kwa dola. Ngoja niwaonyeshe Rodgence.com. Unaona hizi default products zipo kwa dola hizi. Kwa mimi nikishaweka tu mimi niko Tanzania, hela itabadilika itakuwa shilingi. So na hapa nita click setting, naweza account in me, then hapa sitataka kutumiwa nani. Hapa unachagua aina ya website unayotengeneza, okay? Kama ni fashion, apparel and accessory, kama ni electronics, okay, food and drink. Kama unatengeneza website ambayo ina kila kitu, unaweza ukaclick sehemu zote hizi. Then uta click continue. Okay. So ukifika hapa kuna baadhi ya vitu vinaongezeka, kwa mfano kama booking bundle, hizo zinakuwa unalipia kwa mwezi, subscriptions kwa mwezi, hizo ni vitu ambavyo vinaongezeka. Hizo sasa ndo add-ons, tunazitaga add-ons. Na ukiangalia by default website yetu imetiki kwenye physical product, ndo ni maana nilikuwa nakwambia Duri kwamba tuna aina mbili za product, kuna physical na downloads. Sasa tukiselect ya downloads, ina maana website yetu itakuwa inajua tunauza downloads, okay? So for today tunaweza tukaclick digital na downloads hivi kwa sababu zote tutazitumia, then nitaclick hapa Next. Then hapo unaweka statistics labda ya business, kwamba business yako itakuwa na product zaidi ya ngapi. Let's say 1 hadi 11. Then labda unatengeneza, ushawahi kumiliki website, unaweza kusema no. Kama ni developer unasema natengeneza kwa ajili ya client hivi. Hizo ndo setup default za WooCommerce. Lakini pia hapa kuna recommended sijui nini, hizi sizitaki. Mimi nita click hapo, nita click hapa. Hizo ni add-ons tu, matangazo, matangazo, na maana nimeyaskip. Then hapa utachagua theme. Kwa sasa sisi tunatumia Flatsome, then tutaendelea na continue with my active theme ambayo ni Flatsome. Okay, so tunakuwa tumemaliza stage 1. Though kuna baadhi ya vitu vinaweza kukuletea hapa, store details and whatever. Sasa hivi hatuna products, ndio maana vitu vingine hatuwezi kuvifix. Then tukija sehemu ya orders, ina maana hapa orders ndio tutakuta order ambapo watu walioweka order tutazikuta hapa. Kwa sasa hivi hamna order. So duli kwenye website yako, ukiingia kwenye WooCommerce, watu watakaoweka order, ukiingia hapa sehemu ya order utakuta order ziko hapa. Okay? So kwa upande wa website yako na yenyewe inatumia WooCommerce. So mtu akikwambia ameweka order, ukiingia WooCommerce order utaikuta hapa. Then ukija hapa sehemu ya customer utakutana na customers ambao wapo active na namba zao za simu na nini, kwa sababu kabla mtu akajanunua kitu atakuwa anaweka data zake, namba ya simu, si email, password, nini, vitu utakuwa unavikuta hapa, anatokea wapi, mkoa gani. So hii itakusaidia kujua wateja wako wanatokea mkoa gani, na kama ni kumtumia bidhaa utatumaje. Coupons code. Coupons code hizi zinakuwa ni code za promotion, okay? Promotion unaiseti kwamba kwa mfano tuseti moja, tutengeneze moja. Kwa mfano coupon code, ngoja tuiandike labda coupon jina la coupon nitaiita RodLine. Okay, ndo jina la coupon. Then kwenye description nitaandika kwamba inakupunguzia asilimia, ngoja, inakupunguzia asilimia 30 ukinunua kitu ukitumia coupon hiyo hapo inakupunguzia asilimia 30, okay? Then hapa kwenye fixed cart discount nitaweka fixed by percent, then nitaweka percent, okay? Hizi hapa nadhani nimeshakutana nazo kwenye website, okay? Then nikisha click hivi nika publish kwa mfano, tukirudi kwenye website ambayo ni hapa, labda mtu akaja akapenda hiki hapa, labda akaweka add to cart, umeona, labda akaja akasema check out. Akija sehemu ya check out hapa hivi utakuta hapa inamuulizaga hapa, do you have a coupon code? Click here to enter. Ana click hapa, anaandika jina la coupon. Coupon yetu naita RodLine. Kwa mtu akiweka RodLine, hii bidhaa yake ya shilingi 29, mwanzoni ilikuwa ni dola, sasa hivi ishakuwa shilingi 29. Akiapply itampunguzia asilimia 30 ya shilingi 29. So inakuwa hivi chap. Umeona, imempunguzia shilingi 9 ndo asilimia 30 ya shilingi 29. So bei imebaki shilingi 20. Nadhani website nyingi zinatumia coupon. Hata tukiangalia Alibaba, website nyingi sana zinakuwa zinatumia coupons. So ukiwa unasikia coupon code ni nini, hivyo ndio hivyo inavyofanya kazi. So tukijifanya tuna check hizi hapa kwenye Alibaba, let's say AirPods hizi, let's say nimezipenda hizi hapa. Okay, ngoja uone hapa. Okay, hapa hivi umeona, hapa watakuwa wananiambia tu option ya kuweka coupon. Ngoja uone. Okay, wapi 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 wapi? Oh, these guys really don't have a coupon. Oh, oops. Lakini kuna wengine wanaweka, kuna wengine nani? Kuna wengine mtu anaweza kaamua aweke au asiweke, lakini mostly zinakuwa na coupon. I don't know why these guys don't import it. Okay? So ila hivyo ndivyo inavyokuwa coupon, ndivyo zinavyofanya kazi. Kwa unaona sisi inatufunguzia hivyo. Lakini pia unaweza ukaseti bana, mimi coupon code mtu akiiweka impunguzie asilimia 100. Ina maana nikisema asilimia 100 hivi kwamba hii coupon code mtu akiitumia impunguzie asilimia 100. Let's say tukija tukatafuta bidhaa nyingine kwa mfano, tukajaribu kuweka coupon code hiyo ya RodLine, utaona kwamba bei yote itapotea. Let's say tutafute kama hiki tena shilingi add to cart, kwenye cart zimefika dola shilingi 58, then tutumie hapa coupon code hata hapa hivi tuandike RodLine. Kwa hiyo utaona hivi RodLine. Kwa niki apply coupon utaona itapunguza hadi 0. Umeona? Itapunguza hadi 0. Kwa hiyo imempunguzia gharama zote, imembakizia shilingi 0.
Kwa kitokea kama umetengeneza website unataka wateja uwape offer ya bure, yani wapate kitu bure, ndio unawekea coupon code ya discount ya 100%. Hivyo ndio hivyo coupon code zinavyofanya kazi. So tukirudi tena kwenye WooCommerce tumecheki coupons. Hapa kunakuwa na reports, I don't know reports and nini, hizi reports zinakuwa hivyo. Naonyesha tu report kwamba yani mwenendo wa website kwamba umeuza shingapi, walio order zilizowekwa ni shingapi, mwezi huu umeuza shingapi, mwaka huu shingapi. Report zote, analytical report zote zinakuwa hapa, lakini pia zinakuwa na graphical representation. Kwa sasa hivi hatuna series, ndio maana unaona graph iko chini na haina kitu chochote, unaweza ukacheki hapa. So tukishatoka kwenye report tunakuja kwenye setting. Setting na sehemu na yenyewe ni sehemu muhimu zaidi. So kwenye setting ya WooCommerce utagundua kwamba kuna address. Address tumeweka Dar es Salaam pale tulikuwa tushai configure, umeona imekuja. Kwenye general options unachagua kwamba unataka uwe unauza wapi. Kama bidhaa zako unataka uuze all countries, let's say dunia nzima ndio utaacha hapo. Let's say unaweza kusema sell to all countries except, ndio hilo naomba unauza, ndio maana unaona kuna baadhi ya website inakwambia huduma hii haipatikani Tanzania. Wanakuwa wameset kwamba uza sehemu zote isipokuwa Tanzania. Kwa hiyo mtu akija kunani unakuta anamwambia service not available. Let's say tunataka tununue tuuze Tanzania tu, tunaweza tukaandika sell to specific countries, hapo tutaandika Tanzania hivi. Okay. Kwa ina maana sisi tunauza kwenye Tanzania tu. Okay. Ship to all countries kwamba tu, yani kufanya shipping, shipping to tunaklik pia shipping to specific country, tutaandika Tanzania. Na tukiseti hivi inakuwa inatupa uhuru wa kutusaidia tukitaka kufanya shipping, ituonyeshe hadi mikoa kama ni Kagera si wapi. Default customer location unaweza ukatumia geolocate, itakuwa ina include ramani. Kwa hiyo itatupashwa tuwe na Google nani iwe na Google, tuwe tuna Google APIs za Google Maps ili tuweze kuzintegrate kwenye website yetu na kutumia hiyo feature. So the other thing is enable tax rate and calculations, kama kuna masuala ya kodi na whatever, hapo ndo tunakuwa tunafanya enabling ya hizo nani. So the other thing ambacho tutafanya ni hapa calculate discount, coupon discount. Nadhani hapa tuiclick kwa sasa, lakini nimeshaonyesha jinsi ya kufanya kazi na coupons. Na pia hapa umeona Tanzania shilling ndo currency kwamba tunataka kwenye website yetu itakayo display iwe ni Tanzanian shilling. That's how everything is. Na the other thing is ukiangalia hapo kwenye currency position tunataka iwe left, then kama separator, afu na number of decimal, hatutaki decimal, tunaacha hivi. Hapa ndo sehemu ya kwanza ya kucustomize setting za WooCommerce. So na maana ukiwa unafanya website design yoyote lazima uta nani hapo. Hapo unaona nishaanza kuniambia ni integrate nani kwa sababu nimeselect geolocation ili iwe inaniwekea ramani, kwa inabidi ni link na Google Maps. Then tukija sehemu ya pili tunakuja hapa kwenye products, na products tunakuja kudili na tunakuja option ya pili ya shop page. Shop page unachagua kwamba shop page iko iwe vipi, na add cart behavior kwamba mtu akibonyeza product imfanyeje. Pia kama unauza products mbalimbali kuna dimensions kwamba unauza kwa kilogram, kwa gram, kwa centimeter, kwa mita, kwa milimita. Kuna baadhi ya vitu kama hivyo nadhani kwenye website kubwa unakuta nguo kwamba inaonyesha dimension zake nini. Hivyo vyote vinakuwepo huku una seti. Lakini pia ukiwa unahitaji enable watu wa review kwenye website yako unaweza ukaklik huku kwamba enable reviews and ratings. Lakini pia kama hutaki watu wa comment wa nani unaitoa then una save. Then tukishamaliza pia hapa kuna inventory, hapo kwenye general inventory, manage stock. Manage stock ndio ile ambayo inakuwa inaonyesha kwamba nina bidhaa ngapi. Kama unauza vitu labda una vitu kama 20, ina maana unaandika kwamba ninauza simu zipo 20 tu. Someone asking question?
Mimi kwa niulize swali hivi.
Okay.
Labda kwa mfano ushaweka vile kwamba mtu Akishalipia ndo aweze labda kudownload kitu hivi au kununua. Sasa
Ndio.
nilikuwa nataka kufahamu labda kwa mfano sasa mtu ndo labda kalipia, sasa na wewe kule kwenye WooCommerce ushaenda ushathibitisha kwamba yani maana akilipia sina kwa pending kule. Kwa hiyo ukishaiweka active, yani aweze kudownload ile kitu. Sasa inakuwa akisha download mara moja tu kinakata mpaka alipie tena, au una set vipi yani, au ndio inakuwa akishalipia ukishakufungulia na umemfungulia ni ambao mpaka ukamzimia kule simu.
Okay, haina shida bro. Hapo tunafikia sasa hivi ndio tunaingia hiyo section hiyo.
Ah, poa.
Okay, thank you. Hiyo section ndio tunaingia hapa. So tukishafanya setups zote huku. Okay, tunakuja setup ya shipping. Setup ya shipping unakuwa unachagua kama bidhaa zako ni za kuship mikoani, si wapi. Hapa ndo inatuletea hii nani. Kwa mfano tumesema kwamba tunauza bidhaa zetu Tanzania, okay? Then shipping ni Tanzania. Tanzania tukiset Tanzania, zone legend Tanzania, free shipping tunaweza tukatoa free shipping hii, tukaweka hivi, tukaweka hii ya flat rate, okay? Flat rate ina maana hii ndio inakuwa inaonyesha bei. Kwa mimi nita disable free shipping, nitaweka hii ya flat rate, then tuna save hivi. Huku ni kwenye shipping, na hii shipping yenyewe inahitaji muda kidogo kuelezea kidogo. Kwa mfano umeona tukiweka Tanzania inakuwa inatuletea mikoa ya Tanzania. Umeona? Hii ndo faida ya kuchagua pale kwenye nani, kwenye country uchague wapi. Umeona tukichagua shipping zone inatuletea mikoa yote ya Tanzania, inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo tukija kwa mfano kwenye cart huku, let's say hii tumekuja tumetafuta bidhaa, tutafute, ngoja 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 ngoja. Ngoja tutafute bidhaa labda hii, tu proceed to check out. Then tukija sehemu ya shipping, okay, let's say tumejaza hapa tuna ship Tanzania na shipping flat rate, umeona total zero. Na kwenye shipping hapa ndo tunaweza tukaseti kwamba gharama za usafiri hapa hapa ndo huwa zinasetiwa. So kwenye flat rate tuna click kwenye flat rate, taxable tunaweka not, haihitaji tax, then tuna save hapa. Alafu tunakuja hapa kwenye shipping details, umeona kwamba enable shipping calculator to the cart, kwamba iwe inaweza calculate, then enable default customer billing address, kwamba mtu akiandika Dar es Salaam ijue kwamba huu mzigo unaenda Dar es Salaam, ndio hiyo. Then tunakuja sehemu ya shipping classes. Hizi shipping classes zipo kwenye hizi hapa, tunazitia kwenye product. So ngoja tutaset kule nikija kuwaonyesha. Sasa hivi ngoja tupaskip hapa kwa sababu hii hapa tunasetia kwenye product. Okay? So ninachotaka kuonyesha ni kwamba kwenye kuset pricing hapo za shipping sasa. Hapo mnaweza mkawa makini kidogo. So hapa let's say tumesema Tanzania tuna ship kwa flat rate. Okay? Then hii flat rate shipping options, what was this? Okay. Oh no, here. Shipping zone flat rate, then hapa hapa. Okay, then hapa kwenye flat rate, then cost hapa ndo tunaweka cost ya shipping. Sasa kwa cost ya shipping zipo aina mbalimbali za kuseti. Kuna za formula lakini kuna default. Let's say bana, mimi nasema bana bidhaa zangu mimi zote ninaziship kwa shilingi 10,000 tu. Yaani kila bidhaa gharama ya usafiri ni 10,000. Then tukisave huku, ina maana mtu akija kwenye website yetu hii, let's say ngoja ni empty cart hapa kwanza. Ngoja tu empty cart afu tuanze upya, tutoe hiyo kuponi. Let's say ninataka mtu akija akinunua kitu imwandikie pia na gharama ya usafiri. Kwa mfano ni shilingi 29, add to cart, then check out. Kifika check out, umeona? Nimeandika kwamba, umeona nimemwandikia nani, coupon code bado inafanya kazi. Why? Ngoja ni disable coupon code. I think you remember about the coupon code. Ngoja niifute hii. So ili isiwe na tu confuse. Ngoja ni trash hii. Okay, we don't have coupon code now. Kwa hiyo unaona nikija kwenye checkout, tukija kwenye checkout, okay, ngoja tuendelee checkout tuone.
Kwa hiyo imekuwa hivi kwamba subtotal ni shilingi 29, lakini flat rate, nadhani flat rate I make sense tuibadilishe tuiwekee jina zuri. Kwa hiyo ngoja hapa kwenye flat rate hii tuweke gharama za usafiri. Okay? Gharama za usafiri hivi kwamba gharama za usafiri ni shilingi 10,000. So tukija hapa tuki update utaona kwamba inatuandikia gharama za usafiri ni shilingi 10,000 na gharama ya bidhaa ni shilingi 29. Kwa jumla inakuwa inatuambia napeleka Dar es Salaam, Dar es Salaam. Imeniandikia Dar es Salaam, Dar es Salaam kwa sababu mimi nimechagua Dar es Salaam. Okay? Then niseme nataka nibadilishe bana, mimi sitokei Dar es Salaam. Hapa hapo unaona labda natokea Arusha na update. Kwa maana inaniambia ina ship kutoka to Dar es Salaam Arusha. No, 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 no. Product nani nimerudia hizi nani, umeona? Hapa pia tuweke Arusha kwa mfano, Arusha. I say sehemu ni muhimu sana ukiwa unatengeneza website kwa sababu itakusaidia wateja wako kabla hajanunua kitu anajua mzigo huu kupeleka ni shilingi ngapi. Kwa hiyo umeona kwamba inakuwa inamletea kwenye cart. Kwa mfano tukija kwenye checkout huku kabisa unaweza kaona kwamba hii hapa si nini, baadaye tutaweka products zetu ambazo tunazijua. Inaandika kwamba shilingi hii gharama yake ni shilingi 29, lakini gharama za usafiri ni shilingi 10,000, jumla inakuwa ni shilingi 10,029. So scenario nyingine ambayo ipo kwenye hapa hivi, tunaweza tukaseti hivi. Tumeona hapa tunaweza tukaseti kwamba mtu ikitokea ameandika, kwa mfano tuseme let's say tuweke flat rate nyingine. Tukaseti kwamba ikitokea mtu ameweka anatokea mkoa mwingi, yani anatokea mikoa fulani na fulani na fulani. Kwa mfano tuseme mtu akiwa anatokea Dar es Salaam, akiandika anatokea Dar es Salaam, tumwambie Dar es Salaam ni free shipping. Nataka nionyeshe jinsi ya kuseti hiyo. Okay? Flat rate 0. Okay? Then hapa nita add shipping zone. Kwa hiyo unachofanya unakuja kwenye shipping zone, una select kwanza kwamba gharama za usafiri ni 10, lakini ikitokea mtu amejaza anatokea Dar es Salaam, nataka Dar es Salaam iwe ni bure. Let's say mtu anatokea Dar es Salaam Tanzania, okay? Then shipping method tutaandika gharama za usafiri, tunaweza tukaandika free shipping, tukaweka hivi. Kwa mtu akiandika anatokea Dar es Salaam itamwandikia free shipping. Let's say kuna mikoa ya karibu labda kama Morogoro. Aisee, sehemu hii kama kutakuwa na mtu ana swali ataniuliza please. Let's say tuseme Arusha. Let's say Arusha. RSA hii hapa ni gharama za usafiri mikoani, mikoa ya karibu. Okay? Then tukaseti kwamba Arusha, Morogoro, let's say Tabora, let's say Tabora na mikoa gani ambayo uko karibu na Dar es Salaam? Let's say na Tanga. Let's say tuseme kwa kuwa ni demo tuseme gharama za usafiri itakuwa ni buku. Kwa mfano tuseme hivyo. Okay? Let's say hao washikaji, yani mtu akitokea ameandika anatokea Arusha, anatokea Morogoro, anatokea Tabora, anatokea Tanga, isimwandikie 10,000, imwandikie shilingi 3,000, labda 3,000 ndo gharama za usafiri. Okay? Then tuna save. Let's say hapa tunaweza tukaandika pia gharama za usafiri. Okay? Okay, tuna set hivi. Haya. Tukisha set hivi ina maana nimeseti kwamba ikitokea kwenye kuandika hapa kwenye mtu anachagua ananunua vitu akasema bana bro, mimi natokea Dar es Salaam, mimi natokea hii mikoa, itamwandikia 3,000. Kwa mfano mikoa mingine itakuwa inamuonyesha hivi. Ngoja tu demonstrate uone, na nikimaliza hapa nitaruhusu maswali. Hapo nadhani mtakuwa mmeshaona kwamba jinsi ya kucalculate gharama za usafiri na zijiongeze kwenye bidhaa kwa mteja kabla hajaweka order. Ndio hivyo inavyokuwa. Let's say hii Adelina bag anauza shilingi 29. Okay? Oh, no. Hii ni nani? Sorry. Hii hapa ni ya dropshipping. Ngoja. Okay, add to cart. Let's say ni add to cart zimekuwa dola 58, then nime click checkout. Okay?
Checkout, umeona? Hapa imeniandikia tu default gharama za usafiri shilingi 10,000, lakini mimi nitaandika kwa mfano majina yangu hivi, then natokea Dar es Salaam. Okay, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Au sija save huku nini? Dar es Salaam, Dar es Salaam. Oh, okay. Do you know why it's not working? Hapa haifanyi kazi kwa sababu hapa tuliselect Tanzania nzima hapa hivi. Okay, hapa hivi ndio shida. Ngoja nitoe hii hapa ya Tanzania ili system yetu i sense kwamba mikoa fulani. Then nitataka ni check tena hapo kwenye checkout, nikirefresh. Okay, oh, Dar es Salaam. I'm really sorry friends. Dar es Salaam, Tabora, Dar es Salaam, ngoja hapa hivi. Dar es Salaam Tanzania, free shipping elsewhere. Okay. So ngoja tutest hapa, turudi hapa kwenye checkout, then tuseme, oh, do you know why address will say from Arusha. Arusha imetuandikia ni shilingi 3,000, umeona 3,000. Then nikisema Dar es Salaam, then Dar es Salaam, why is it not working? Okay, so inakuwa ina calculate hivi. Nadhani hapa inabidi tuirudie upya kuiset, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tumeset kwamba shipping zone ni Tanzania nzima, kwa ndio maana inajicompromise hapa. Kwa ukitaka ifanye kazi fresh, lakini unakuwa umeandika mikoa. Kwa mfano let's say mimi nauza mkoa wa Dodoma, Arusha, Shinyanga, nitakiweka order imwandikie 3,000. Iringa si wapi wapi, nitakiweka order imwambie 7,000. Dar es Salaam ikifanya hivi na hivi na hivi, mtu akiweka order imwambie 2,000. Hiyo yote inakuja kwenye shipping hapa, na ndio maana WooCommerce is very powerful. So tukitoka kwenye shipping tunafuatia kitu kinaitwa payments. Ina maana hapa ndo sehemu tunakuja kulinki na mifumo yetu yote ya malipo. For now unaona hamna kitu. Kwa mfano kuna cash on delivery, kama yale masuala ya PayPal, kama mmeshaangalia video zangu za PesaPal, si nini, hizo vyote huwa tunaviwekea hapa. Flutterwave, PayPal, PesaPal, Azam Pay, vyote tunakuja tunaviwekea hapa sehemu ya payment. So nadhani nimeshaelezea video nyingi kuhusiana na payments, na please kuokoa muda nitawapa hiyo option, kwa sababu hizo video huwa naelezea hapa tu jinsi ya kutafuta mfumo, ya kupata APIs na kuzipachika hapa na kupokea malipo. Okay, nadhani nitawapa video ambazo zimepita. Juzi nime-upload ya Azam na ni rahisi zaidi, mtu anaelewa. Then hapa kwenye accounts and privacy una set kwamba kama utahitaji watu wawe wanaweza kulogin kwenye account yako, kutengeneza account kwenye website, ndio unaweza ukaset. Kwa mfano hapa, kwa mfano nikiset allow customer to create account during checkout, ina maana mtu hataweza kununua kitu unless otherwise ametengeneza account kwenye website yangu. So that's where we put, tuna control hivyo vitu vya hivyo. Lakini kwenye email account hapa, oh, I didn't save that. Okay, I didn't save this. Okay, so kuna sehemu ya email account hapa. Hapo unakuwa umeweka email fulani, email yako ambayo order kila kitu zinakuwa zinaenda. So you see my default email ni hapa rodgence.tv@gmail.com. Kwa hiyo ina maana mtu akiweka order, ile order itakuwa inaenda hivyo kwa kutumia invoice. Nadhani watu ambao wameshanunua online utakuwa unaona kwamba ukinunua kitu message inakuja kwenye nani yako. Kwa mfano mimi huwa nanunua bando, nikinunua bando kwenye mtandao fulani na utumia huwa Smile, unaweza kaona Smile Communications, wao wananitumia PDF ya bando kwamba I say bro, umenunua bando, bando hii hapa, invoice hii hapa. Sasa hizi message hizi zije, umeona hii Smile, ili message zije design hii inapaswa sasa tuwe tumelink na nani, tuwe tumeweka email account ambayo itakuwa inafanya kazi ya kutuforwardia hizo email. Okay, so tukishamaliza hapa, kinachofuatia ni integrations. Hizi hapa sana sana hatutazungumzia, lakini hapa integration ni zile kama Mailchimp, kama unafahamu Mailchimp kwamba ile zile email na geographical locations za Google Map APIs inakuwa hapa hivi ndio tunaweka, lakini for today hatutazungumzia masuala ya APIs kwa sababu ni deep course kidogo. Okay, Then advanced hapa tunakuwa tuna pages ambazo ni muhimu kwenye website yetu. Then hapa kwa mfano kuna sehemu ya terms and condition, hizo zote, hivi vyote vinakuwa huku, lakini hizi zote zipo zishatengenezwa by default kwenye pages, so we don't need to touch this. So kwa hiyo hizi hapa ndo setup ambazo utadili nazo mostly ukiwa unatengeneza website ya WooCommerce. So now what I'm going to do is tutaelekezana jinsi ya kuset products kwenye website na jinsi ya kufanyaje tunaset product kwenye website na jinsi yani jinsi ya kuweka bidhaa kwenye website. Sasa ushatengeneza layout, umesha customize kila kitu na kila kitu, alafu pia nishatengeneza tutorial ya hii Flatsome yote nzima. So nadhani pia kuokoa time tunaweza tuka add products kidogo mkaona vipi inafanya kazi. Kwa mfano nilisema kwenye ile zile tutorial za nani kwamba uzuri wa Flatsome, kwa nini wanaipenda, ngoja niwaonyeshe tu kidogo chapo. Ina hii element, ina hii page builder yake inaitwa UX Builder. Hii UX Builder iko poa, yani ni almost kama Elementor. Kwa hiyo inakupa side, unakuwa una decide kwamba unaweka nini hapa, unaweka nini hapa. Okay? So kwa mfano unaweza kaona hapa, ni click kwenye Flatsome Studio, tutapata bunch ya hizi demo content. Kwa mfano click e-commerce, unaweza kupata hata full page, umeona? Kwenye full page hapa unaweza kupata full page ya website nzima ukainstall kwenye website yako. Then ukatumia, zipo bunch, zipo nyingi za startup, umeona? So unaweza kuja huku ukaclick, then ukajaribu kuzitumia. Zipo nyingi sana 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 sana. Okay, so mtu ambaye atakuwa anahitaji, ukisha install hiyo, ukija kwenye UX Studio, kwenye UX Builder utakutana na hizi themes, then unaweza kuzitumia ku make your awesome website. Kwa mfano ngoja tuweke hii landing page. Kwa na click hivyo na insert landing page. Umeona imekaa hivi. Do you see? Inakuwa inakaa hivi. Kwa hivyo baki hizi pictures, unatoa picha zote, unaweka vitu vyako vyote unavyotaka vyote, ndio unakuwa unaweka hapo na mambo yote yanakuwa cool. Okay? So nadhani let me see how you can add products on WooCommerce website, kwa sababu layout na customization zote ni kama tulivyofanya siku ile previous lessons, jinsi ya customize yote. Hapa unaweka slider kama hii ilivyo slider, umeona? Then hapo unaweka hizi nini. Sasa hizi kuanza kujipanga hizi, jinsi ya kuweka hizi products ili zikae hivi, lakini hivi hapa unatumia widgets, unabadilisha ya maneno, na hii slider unabadilisha ya maneno kama tulivyojifunza juzi. Hizi hapa ni blog post, una update pale kwenye blogs post zinapia hapa. Then hizi products ndio nataka ni deal nazo. Hii ni footer made of widgets. Kwa tukiingia kwenye widgets ndio utaedit hii footer, tushazungumzia hii hapa. Lakini hii ni footer pia, kubadilisha hii footer section yote tunatumia widgets na nimeshaelezea previous episodes. So tukija hapo kwenye products hapa, kwa mfano nikija kwenye WooCommerce product, nikija hapo kwenye add new hapa all product, nataka nifute products zote zilizopo hizi za demo, afu tuweke products zetu ili tuone zitakuwa vipi. So kwenye nita click bulk actions, then nita click move to trash. Okay, then wait a moment, then itaenda trash, then nita click tena bulk action, move to trash. I don't need any of the product. Hizi ni demo content tumezinstall wakati wa demo. So I'm really sorry nime misclick there. So nita click tena hapa. Oh, my mouse is not good, doing well. Okay, nita click hapa, then move to trash, then nita trash. Okay, then nitachagua zimebaki hizo za 17 za mwisho, nita click hapa tena, then nita add trash. Okay, then nita add kwenye trash hapa. Oh, I didn't select the function. Sorry, what's wrong with me now? Hapa inabidi ni select function, ni move to trash, then select trash. Okay, so we don't have any product, so now nitaanza kuimport product. Nita click add new product, lakini pia unaweza click hapa add new product. Then hapa tunaita product name. Product name for today nadhani which product tutuweke. Let's say tutafute hata shoes, tutafute hata shoes. Let me check some shoes, labda tuna shoe store. Okay, labda tunafungua duka ya viatu.
Okay, I need some demo images, okay? Okay, let's say like this. Let's say hivi ndio viatu tunauza kwa mfano, ndio hii product yetu tulionayo. Na alternative yake labda ni hii hapa. Okay? Let's say, and this is a nani option yake hii. Okay, so tutatumia hizi content tatu kuelezea jinsi ya kuadd products. Nadhani kwa kutumia hata hii product moja tu tuki-add mtakuwa mmeshapata the whole concept. Cha kwanza kinachoanza ni product name. So product name nitaandika kwa mfano sneaker shoes. Na hii hapa inakuwa ni title ya ambayo itaonekana kwenye website. So make sure that unaandika kama ni simu na umeandika mfano iPhone 11, si Pro Max, I don't know whatever hivyo. Na kingine hapa ni description. Description ya viatu vyako kwamba unavyoviuza, description yake ile maneno kwamba iko vipi, nini nini, liability yake whatever, ndio hiyo description inakuwa hapo. I need to copy this description from these guys. Umeona? So ukiona e-commerce website yoyote hata hii hapa inakuwa inafanya kazi the same protocol. So nitacopy description, nitaicopy, then tutakuja hapa kwenye sehemu ya add new product, nitapaste description hapa. Okay? Then ukiangalia mkono wetu wa kulia hapa kuna sehemu ya product image. Tukiweka product image hapa, hii ndio image ambayo itakuwa inaappear kwenye product. So nitakuja niweke hizi hapa ambazo nime download. Okay? So nataka hii hapa ndio iwe product image, itangulie hii hapa, then hivi zitakuwa accessory. Then nitaiweka hivi. Then ukishafika hapa chini yake kuna sehemu ya product gallery. Ina maana product gallery ni zile picha ambazo unaonaga zinafuatia kwenye product, zinakuwa kwa chini au pembeni. So unabonyeza control na select zote, ukiweka hivi zinakuwa hivi hapa. Okay, so tukishamaliza hapo kuziweka hizo gallery products, tunakuja hapa sehemu ya product data hapo. Umeona? Hapa tunaweka simple product. Then kuna visual product, kuna downloadable product. So for me nitakliki visual product kwa sababu ni viatu. Viatu hatuwezi kuvi download. Kwa hiyo maana nimeandika visual products. So duli maswali yalikuwa nauliza, nadhani hapa inabidi unicheck fresh, okay? Tukiwa tunazungumzia hapa sehemu ya kuseti product data, okay? So upande wa visual products ina maana ni vitu ambavyo mtu akiweka order lazima tumfanyie shipping. Let's say hivi viatu tunaviuza let's say 1200 kwa mfano, let's say 30,000 kwa 12,000, 40,000, 40,000 tunauza 40,000, lakini mtu akileta 35,000 tunampa. Ndio tunasemaga hivyo, tunaandika hivyo. Kwa hiyo hii ya regular price, hiyo regular price inakuwa inaonekana kwenye website imepigiwa mstari, lakini hii ndio inaonekana kama sales price, actual price, okay? Kwa upande wa hizi za nani? Kwa upande wa hizi za physical product. Then kwenye ukimaliza hapa kuseti hivi, hamna kitu kingine, una click option nyingine ya inventory. Inventory hii inakuwa inatusaidia kumanage SKU. SKU inakuwa inatuonyesha kwamba stock products available. Let's say ni click kwa mfano hapa hivi manage product. Let's say mimi hizi viatu ninapea 20. Nitaandika hivi 20. Then nikisha set 20 nitamwambia kwamba mtu hapa naweza kuweka SKU reference, lakini unaweza kaacha hata hivi, lakini mostly huwa anaziweka yani kwamba kama ni brand zile nani, kama QR code nani, kama QR code numbers zile unakuwa unaziwekaga hapa mostly. Then kwa mfano tukiseti stock quantity ni 20, ina maana kwenye website itakuwa inaonyesha kwamba hivi viatu zipo pia 20 tu. Ikitokea mtu ameweka order zinaanza kupungua, zimebakia 19, 18, hadi mwisho wa siku inaandika out of stock, inaonyesha kwamba hivi viatu vimeisha. So na hiyo ni feature ambayo inasetiwa kwenye website zetu ya design hii. So ukija kwenye linked products hapa ni kuweka products ambazo zinafanana. Nadhani ukishaangalia kama website unaangalia huku juu unakuta bidhaa za chini zinafanana na za juu. Sasa hivi hatuna bidhaa yote, so tuna linked products. In case una linked products unakuwa umeziweka hapa. Attributes hatujaiweka na hatutaitumia hapa, lakini ile attributes ndio ile inasaidiaga kwenye website. Kwa mfano hii hapa attribute tunaona kwa mfano Ukiingia kwenye hii website ya washikaji wamekuwekea kwamba kuna size hivi hapa, hivi hapa, hii hapa. Kwa maana kwamba kuna size namba 10, 15, 10.5, 13, 15. Hizi hapa ndo variation. So zinahitaji na yenyewe kozi yake binafsi, zina take time, zinahitaji time. Lakini na tutorial ambayo nimeshaelezea kwa kutumia hii Flatsome theme, lakini nimeelezea pia kwa kutumia jinsi ya kuseti attributes. Advanced hapa purchase note inaweka kwa mfano mtu akinunua akutane na option gani, product layout extra, hizi more features ni za kulipia tena uongezewe, lakini kwa sasa kwa kuwa tunatumia demo content tu hatutanunua chochote. Hapa ikitokea unataka kuweka message yoyote kwenye products unaweka hapa kwenye product layout. Then kwenye extra ukitaka hadi uweke video, nadhani mshaona baadhi ya websites zinakuwa zina video ina display pale chini. I don't know, tuitafute tu YouTube. Ngoja niingie YouTube chapo hapa, then tufetch video ya viatu. Okay, let's say sneakers. Okay, let's say sneakers. I need to take a video. Nataka nichukue tu video ya kudisplay kwa. Okay. Let's say labda hii hapa ya promo. Kwa ina maana mtu akija ku oh sorry for noise. So nikija hapa nikaweka hiyo link ya niliyo copy YouTube, ina maana kwenye product mtu akija pale atakuwa anakutana na hii video, anaweza akaiplay pale pale akaangalia kama ni ya viatu. Lakini pia kunakuwa na category. Umeona category? Category inakuwepo. Kama ni shoes, una select category ya shoes, na hizi category tunazitengenezea hapa sehemu ya product appearance category hapa hivi. Kwa kama unauza simu unatengeneza category ya simu na nini na nini, ili mtu akija akabonyeza category yoyote aweze kupata kitu ambacho anakitafuta kwa urahisi. Kwa kama unauza viatu vyote utaviweka kwenye category moja ya viatu, kama unauza simu zote unaziweka kwenye category moja ya simu, na kile kitu kinakuwa hivyo. Lakini ukija huku chini unakuta tena kuna short description. Hii short description ndio ile description ambayo inakuwa inaonekana pembeni ya bidhaa. Okay. Okay, like kama hii hapa, kama hii. Hii hapa ndio inakuwa ni short description, lakini huku ambayo inakuwa inaapia kwa chini huku ndio hiyo description ambayo tulikuwa tumeshaweka. So itakubidi uwe unaweka descriptions mbili tofauti. For today nitatumia hii hapa moja, utaona ina appear beneath the product, lakini pia ina appear chini ya product. So kwa mfano nikiweka hivi, sha select category na custom bubble, let's say tuweke hapa kwa mfano hii product ni new, unaweza kuweka new, na maana itaonekana kwenye website pale kwamba ina nani ya new, inaonyesha kwamba hii product ni new. Then kila kitu kishakaa poa, huwa tuna publish product yetu. Okay, tusha publish product yetu, tukirudi nikabonyeza RodLine hapa, utagundua kwamba hicho kiatu ambacho tumeweka hii hapa, nadhani unaona inavyoonekana kwamba ni shoes, iko kwenye product ya shoes, ni sneakers, ilikuwa 40,000 mwisho 35. Then tukiklik hapa tunaweza tukaona product iko hivi hapa hivi, then description hii hapa na stock hii hapa kwamba tuna pair 20 tu pale tumeweka kwenye on stock, nadhani unaona hivi. Lakini zile picha ambazo tuliziweka chini nadhani umeziona hizi kama nani, hizi hapa zimeapia hapa, zipo kwa hiyo zote zinakuwa ziko hivi. Kwa hiyo ndio product page inakuwa inaapia hivi, na hii description ya chini ipo hapa. Lakini pia unaona latest na best selling bado hii ni hiyo hiyo pair ya kiatu. So mtu anaweza kaja hapa akaklik, then akaweka akaklik add to cart, then akaklik checkout, atakuwa na uwezo wa kuweka order. Okay, ngoja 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 hapa, aklik checkout. Okay, so anaweza kaweka checkout, cash on delivery tumeweka hapa, so inakuwa hivyo. Kwa hiyo mtu akiweka order hapa, akiklik hapa kwenye place order, order itaenda. Umeona, thank you, your order has been received na nani na data zote hizi. Kwa hiyo ikitokea tukarudi sehemu ya order hapa hapa order, kama nilivyosema mwanzo, umeona kwenye order kuna moja, then nikiklik hapa utagundua kwamba kuna hii order ambayo nimeweka sasa hivi, na nikiklik hapa utagundua kwamba inaniletea data zangu hizi hapa, data zangu, namba email hapa na namba yangu ya simu hii hapa. So kama ni mteja ukitaka kumpigia inakuwa hivyo. Kwa tukija pia kwenye report pale nilipoonyesha reports, utaona kwamba itakuwa imesha update kwamba tumepata order ya shilingi 35,000. Umeona? Kwa hiyo inakuwa isha pia hivyo kwamba order, nadhani umeona graph ishaanza kufanya kazi. So Hivi ndio e-commerce inakuwa inafanya kazi, okay? So nitaonyesha concept ya pili ya product za downloadable. Then baada ya hapo nita recommend maswali tuone kama at least mmepata idea ya nani. So leo sasa hivi nita import product ya downloadable. Na product ya downloadable ambayo nitaiweka ni plugin ambazo zile tumejifunza ambazo hii theme tutaweka theme ndo kama kitu tunakiuza. So nitaandika hapo kwa mfano, let's say nitaandika Flatsome theme. Flatsome theme ndo tunayouza. Then hapa tuseme tunaweka hiyo hiyo nani ile description tunaweka hiyo. Then hapa kwenye hii hapa kwenye product gale tutachagua let's say which one, ngoja tuseme tujifanye hii ndo Flatsome theme, tujifanye hii saa ndo Flatsome theme, sita download picha. Then hapa tunaweka accessories, zile picha let's say tujifanye hizi hapa ndo alternative au screenshot za Flatsome theme, tutaziweka hapa. Then sasa hapa duli cheki hapa tuna click downloadable badala ya visual. Nikiclick downloadable unaona kuna option hii inafuatia hapa chini. Kwa hiyo nitaweka price kwa mfano 4000, let's say 3200 ndio nauza. Lakini hapa inaniambia niweke ni attach kitu ambacho nataka kuuza. Kwa hiyo itabidi ni update file ambalo nataka kuwa nauza. Kwa hiyo nitakuja ni upload hapa. So kama ni kitu cha kuuza utakuwa na kiupload kwenye website yako. So kwa mfano mimi hapa nataka ni download, niweke hii ile theme ambayo tume download, hii Flatsome theme kwa mfano nijifanye ndio naiuza. Nitaiweka hapo, then ita upload. Okay, so inaweza take some times but soon inakuwa poa. Okay, so this is my product nauza. Okay, nimeshaiweka hapa. Let's say hapa naweza nikaiandikia jina, let's say Flatsome theme. Okay, this is the name of the product. Then hapa static downloadable. So inventory unaweza kaandika ukaweka hata inventory poa kwamba, lakini kwa kuwa hii ni downloadable, hazina inventory, mtu anaweza ka download as much as they can. Sasa duri, angalia hapa. Hapa chini pia kuna option ya download limit. Hii ndio swali ulikuwa nauliza. Sasa mimi nataka mtu akishalipia akidownload hiki kitu adownload mara moja tu. Nitaseti hivi. Nikiseti tu kwamba download limit mara moja, yani mtu akisha download mara moja hataweza kudownload tena mpaka alipie tena. Ndio swali ulikuwa nauliza hapa. Kwa hiyo hapo una limit. Lakini ukitoa ukisema unlimited, ndio ile mtu akilogin kwenye account yake, kwenye account yake atakuwa na uwezo wa kudownload tena. Lakini mimi nikisema download limit ni 1, au let's say mtu ata download limit 10, ata download mara ya kwanza, mara ya pili, ikifika 10 atakuwa na uwezo wa kudownload. Hiyo ni option 1. Ukiacha hivi default inakuwa ni unlimited. Lakini pia nyingine ni number of days. Umeona? Enter the number of days, kwamba mimi na set bana. Sasa huyu atakuwa na uwezo wa kudownload ndani ya siku 7. Kwa hiyo ina maana siku 7 zikipita hataona tena option ya kudownload. Option itakuwa imesha expire na hakuna kitu ambacho atakuwa anakiona akiingia kwenye website yake. So nitaweka hapa hivi. Kwa hiyo nadhani umenipata hapa kwamba download limit huwa tuna set. Kwa mfano hii website ambayo ninanunua hii theme, na wenyewe wametumia huu mfumo huu huu. Na wewe ikitokea una kozi au una logo, una vitu unataka kuuza vya digital products, ina maana utaweka hivi downloadable, then una update hicho kitu unachotaka kuuza online hapa, then una set limit kama utahitaji, then baada ya hapo una publish product. Sasa tofauti ya hii downloadable product na physical product iko hivi. Mtu akija hapa ataona ni Flatsome theme ina features zote kama product ya kawaida. Lakini hii itakuwa hivi, ata click hapa down, ata click checkout shilingi 3200, then atajaza majina, ata click place order. Okay? They say place order. Akiweka order, umeona? Akiweka order ina maana mimi huku mpaka ni confirm hii order ndo atakuwa na uwezo wa kudownload hicho kitu. Lakini kama umeweka mifumo ya malipo ambayo ni automatic, itakuwa ina uwezo wa kuprocess order na kuconfirm direct. Kwa mfano umeona hapa hii iko on hold. On hold ni kwamba mimi mpashe nihakikishe kwamba huyu amelipa kweli. Na maana nikisha confirm kwamba huyu amelipa kweli, Then mimi nita click order complete. Ngoja ni login nionyeshe. Kwa mfano umeona nikija hapa sasa. Sasa huyu ambaye anataka kudownload hiyo downloadable products atakuta hapa hiyo download yake. Akiclick hapa ndo ataikuta. Kwa sasa hivi nadhani unaweza kuona download product amna chochote. Umeona amna chochote. Lakini nikirudi kwenye hii order nikaisema huyu jamaa ameshalipa bana, nikai confirm to complete order. Let's say nikasema hii order ni completed. Okay? Then nika update hii order. Nikiupdate hii order, tukirudi kwenye my account nika refresh, ina maana ninategemea ile product Flatsome ionekane hapa ili niweze kuidownload. Okay? Nita refresh, unaona Flatsome sasa hivi imekuja, na nikiclick hapa hivi itaanza kudownload huku. Umeona imeanza kudownload, though I don't need it. So nadhani umeona. Kwa ina maana hapa hivi umeona download remaining ni infinity, lakini inamwambia hapa kwamba hii ikifika January 22 ita expire. Lakini ingeseti kwamba download limit 1, kwa hiyo tungoja tu edit tena product, tuseme kwenye hapa hivi, ngoja turudie hapa, tuseme download limit. Okay, I need to set download limit hii hapa. Let's say download limit ni 1, ili duli uweze kuona kwamba ikitokea nimemseti mtu kwamba download mara moja, what is happening. Then nimesema download limit 1, then expiration tutoe hivi hapa, then ni update product hapa. Okay, then huyu mshikaji amesha update nani yake, kila kitu fresh. Aha, sasa hii hapa inabidi hii order tuweke upya. So tukafanya hivi, tukafuta hii order. No, somewhere here. Okay, tunaweza tukafuta hii order, then tuka place another order. Okay, then unaweza kuona kwamba order completed. So hii order completed nikiifuta hapa na kule akienda pale kwenye nani yake atakuta hamna download. Kwa hiyo nikitaka niifute, nimeifuta hivi. So nikirudi kwenye website yangu hapa, then tukajaribu kuweka order tena ya hiyo Flatsome, na iko wapi? Nadhani umeona inaonekana hivi. Though muda ule nimesahau kuiwekea category, then nita click add to cart, then nita click checkout. Okay. Then nimejaza kila kitu, then sijaweka malipo, nimeweka cash on delivery. Okay, then to confirm hii order hapa, refresh hapa, refresh hapa, to confirm hii order on hold, then on hold nita click hapa hivi, nitai confirm to confirm to complete order hapa hivi, completed order, then nita update hapa. Then tukirudi kwenye my account tutakuta order ipo, umeona? Then download remaining 1, umeona duli 1. Then tujifanye tume download. Okay, I don't need it, I don't need it. Oh, come on, come on. Oops. Okay, download limit 1. Na hiyo 1 tumeshai download. Umeona imepotea nilivyo refresh. Kwa mtu akisha download mara moja, kama umemsetia limit ni mara moja, akirefresh akija kudownload tena anakuta download imeshapotea. Kwa hivyo ndo njia rahisi ya kuseti haya mambo. So any question?
Ah, hapo nishakuelewa. Kwa hiyo hapo sina tena swali jingine. Labda kuna labda ni kama nikishaanza kuifanya fanya kazi nikishindwa shindwa sehemu nyingine nikikwama nitakuwa nakwambia.
Lakini sasa umeona jinsi ya kuseti eh?
Ah, pale nimeona fresh.
Kwa hiyo kama ni downloads unachagua mtu huyo achague mara moja au a download lakini expire ndani ya wiki moja, anaweza ikawa hivyo.
Ah, lakini mimi nataka si unaweza hata maana mimi nataka nitengeneze PDF. Kwa hiyo unaweza hata ukapakia PDF pale.
Sasa pale nilipokuonyesha sehemu ya kuupload, tuna upload hiyo PDF sasa.
Aha.
Pale penye kuupload ndo tuna upload PDF. Pale nilivyokuwa nilivyo upload kama ile demo ya Flatsome, hapo ndo tuna update hiyo PDF. Kwa hiyo maana mtu akishalipia hivi kwenye akiingia download, ukisha confirm order atakutana na download. Akiclick download ana download, then unakuwa umemlimit mara moja mara mbili.
Ah, hapo nishakuelewa.
Lakini ukiwa unatengeneza PDF zako huwa unaziwekea watermark. Umeipata eh?
Uta kivipi yani?
Watermark ni yale maalama yani yanakuwa yamepita hivi. Kwa nikuonyeshe.
Hujaiona nani post inakuja tu ina karatasi ina kama libango huku lipo ndani hivi.
Ah, nimeona ila hasa naweza labda nika au hapo huwezi kunionyesha tena hapo labda.
Eh?
Hapo huwezi kunionyesha tena maana naweza kama nimesahau wenyewe.
Umeisahau?
Kama unaweza kunionyesha hapo fresh.
Ah, nitakuonyesha siku baadaye, lakini unaisetia kule kule ukiwa unaandika document yako ile. So unaandikia Microsoft Word au?
Eh.
Sasa una set kule kwamba hii story ni ya Duri. Yaani kila page inakuwa hivyo, hata mtu akikopi akaipeleka sehemu inakuwa bado bango halitoki linaonekana.
Aha, hapo nimekusoma.
Dismas vipi?
Hivi sijui sikuwepo automatic payment ile pale ifanye authentication, ulishajaribu inakubali kwenye ile website yako labda?
Ya, inakubali.
Ah, inakubali. Kwa hiyo sijui kwa Tigo Pesa pale nimeona umeweka nini, inakubali.
Ya, inakubali, inakubali.
Kwamba
Si niwaonyeshe tu jinsi ya kuweka hata mfumo mmoja tu afu tumalize.
ah, itakuwa poa. Kwa hiyo haitahitaji wewe uje huku nani, uwalau kwamba mtu labda download au walau mtu afanye nini, akishafanya tu payment yenyewe ana nani, inakubali.
Itakuwa
Yaani ukishaweka payment, sawa? Payment inakuwa ina, ndio maana nilikuwa nasema niweke afu niulize hili swali ndio utakuja ugundue kwamba ikoje.
Eh. Ah, sawa, twende.
Ehe, Sumasesu vipi?
Ya, ndio nilikuwa nasema hata mimi kumbuke niungane na ndugu yangu hapo, kumbe bwana tufanye huo mfumo mmojawapo, alafu then tuwe tunahitimisha kwa leo kama ulivyoshauri mkufunzi.
Okay. So mimi kwa mfano nina nani mifumo ya malipo ambayo ninayo. AzamPay naona bado hawajatoa APIs, kwa hiyo haifanyi kazi. Lakini ipo dashboard moja ya ipo system fulani inaitwa Flutterwave. Nadhani inafanya kazi, ngoja tunaweza tukaitest. Though hatutakuwa na hela ya kutesti kabisa. Kwa hiyo tutaonyeshana tu hivi kwamba inafanya kazi. Tungekuwa tuna hela ya kulipa kabisa ndio tungelipia ukaona inaendaje. Okay? So nadhani sisi tutaonyesha kwamba mfumo unalipa, una set kila kitu, unaweka hivi na hivi na hivi, na ngoja ni set kwanza ili muone. Kwa hiyo nita login kwenye dashboard yangu ya Flutterwave kwanza. Hii hapa Flutterwave, I don't know my spelling. Okay, Flutterwave ni mtandao wa malipo pia upo hapa Bongo, japo ni wa Nigeria by introduction, by default. So nita login kwenye dashboard yangu hapa ya Flutter. Hii ni ya malipo. So ikitokea mtu ametaka kuanza ku accept payments, anaweza kajiunga na Flutter, anaweza kajiunga na Pesapal. Hata tungetumia Pesapal na yenyewe nayo access. So nita login kwenye main hapa. Sasa ukija kwenye mfumo kama huu, kwa mfano ukicheki hapa, wana mifumo mbalimbali ambayo unaweza ukaweka kwenye website yako. Kwa mfano mimi jana nilikuwa narekebisha na jamaa, tunaelekezana, akawa anataka yeye apokee kwa cards, Mastercard, Visa card, Discovery na nini, lakini pia apokee kwa Google Pay na ikiwezekana na bank transfer hapa money, tukawa tumeselect Kenya na Tanzania money, yani kama M-Pesa na Tigo Pesa. Then tukija hapa sehemu ya setting, kuna vitu vinaitwa APIs hapa. Hizi hapa kuna hizi APIs. Na maana hizi API ndio huwa tunaweka kwenye website ili ndio tutumie, ili yani hizo kuweka kwenye website zinakuwa zinafanya mawasiliano ya mfumo huu wa malipo na website ili mtu akifanya malipo. So ngoja tuone hivi. Kwa hiyo nikisha login hapa nikapata API. Tukirudi kwenye woocommerce, ninakuja hapa sehemu ya plugin, nina download plugin ambayo imetengenezwa na hii kampuni ya malipo ambayo ni Flutterwave. Then lakini kama hata kama utaopt kutumia Azam, search Azam, utapata plugin ya Azam Pay. Nadhani iko wapi, iko wapi, iko wapi? These guys, where are they? Ngoja tuone. Umeona Azam Pay hii hapa ipo sasa hivi. Ukitaka kama utatumia mfumo wa Azam Pay, ina maana tuta opt Azam Pay. Kama utatumia Pesapal, utaandika tu Pesapal, utaopt Pesapal. Okay, nadhani umeona Pesapal hii hapa ndo inatumikaga mostly. So sisi tutatumia Flutterwave, nitaandika Flutterwave ili tupate plugin ya Flutterwave ambayo tutatumia kuconfigure. Okay? So Flutterwave ambayo tutatumia ni hapa Flutterwave WooCommerce. Nita install. Nadhani naona pia logo na logo ya website zinafanana. So this is the real one. Hapa pia unaona by Flutterwave developers.
So nita click install, then nita activate plugin. Nikisha activate plugin, ikisha kuwa activated, settings zake ninazikuta pale kwenye WooCommerce setting, then kwenye payment. Kama mnakumbuka, nilionyesha sehemu ya payment, nikasema hapa ndo sehemu ya malipo, kila kitu kinafanyika. Then na set payment. Payment hapa nita select hapa, nitakuta Flutterwave ipo hapa, imeandika Rev. So kwa sasa hivi nitatoa cash on delivery, nita activate Flutterwave. Ukisha activate Flutterwave, tutakuja sehemu ya finish setup, itatuleta option hii hapa. Then natuambia kwamba tunahitaji public key na secret key, okay. Then sisi tutatumia enable Flutterwave, okay. Then tutumie nini? Okay, tukishamaliza hapa tunaanza kutafuta nani sasa. Tunaanza kuseti vitu hapa. Vitu ambavyo tumeviona kwenye, ngoja nisogeze hii tab hapa. Vitu ambavyo tumeona kwenye dashboard hapa, oh, not this one. Hii hapa. Kwenye dashboard ya malipo, kwa mfano kuna public key, nitaicopy public key na kuja hapa, labda hii tunatumia test public key, nitaipaste hapa. Then nitakuja hapa nitatafuta hii secret key, nitaicopy secret key, nitaipaste hapa. Okay? Then nitamaliza. Nikisha set hivi nikamaliza, na click save changes. Okay? Okay, nikisha set save changes, kuna kitu hapa kinaitwa webhook instruction. Umeona hii webhook instruction? Hii hapa ninaicopy, ninaipeleka kwenye website, naicopy kwenye website. Sasa hii webhook ambacho huwa inafanya ni kwamba kama mimi kule nilikuwa naona kwamba order ninaiconfirm manually. Sasa hii huku ndo waga inaonyesha kwamba huyu ameshalipa, inarudisha majibu kwenye website kwamba ameshalipa. Ina maana ikirudisha majibu, order huku automatic inajitoa kwenye on hold, inajipeleka complete. Kama unadhani ushalipia kitu online unaona kitu vinajipeleka, ndio hivyo. Kwa hiyo usipeka hii webhook hapa hivi. Hapa where hapa webhook hapa. Tusipo update hapa, ina maana ndio kuja tunaipaste hapa. Then kwenye secret hash ipo hapa hapa. Hii hapa rev secret hash, then nita click copy, then nita click copy, then hapa kwenye hii secret hash nitakuja tena nitaipaste hapa. Oh, paste. Yaani kuintegrate inakuwa rahisi tu. Nisha set kila kitu kimekaa hapo, umeona? Kwa ina maana kwenye mfumo wetu pale tulikuwa tukinunua kitu inatuambia, oh, three no payment gateway found three nini. Sasa hivi tukirudi tena tukajaribu kununua kitu, nadhani utaona tofauti. Hapo sasa ndio njia rahisi ya kuweka mfumo, nadhani umeshaona. Kwa hiyo ile ya kuwa nauliza kwamba ya kupeleka autocomplete, ukishaweka webhook inakuwa inaji autocomplete, okay? Labda sasa hivi ndio wameongeza vigezo vingine vya kunani, vigezo vya kupata hizo APIs, kwa sababu mimi nilitengeneza mwanzo zamani, so walikuwa hawajaanza vigezo. Lakini kitu kingine kabla sija click hapa, kumbuka kwamba pale tulikuwa tumeclick tumeweka product iko stock ni 20, lakini tuliweka order ya stock moja ya product moja ile ambayo tuliweka kama test. Unaona nadhani zimepungua, products zimepungua. Kwa hiyo zinakuwa zinaenda hivyo hivyo, zinapungua hivyo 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 zinapungua. Okay? Then kwa mfano hii tukija tuka click add to cart, then tuka click checkout. Sasa hivi unaona kuna mfumo wa malipo sasa hivi umeshaongezeka. Sio tena bure. So ni click press order, itabidi tuende kulipia sasa. Umeona? Make payments. Umeona? Make payments. Kwa hiyo tukiklik hapa make payments itatuleta mfumo wa malipo ambao utatuletea tuchague tunalipaje kwa Tigo Pay. Umeona? Inatuchagua tunalipaje. Umeona? Kama ni kwa kadi tuna click hapa tunalipia kwa kadi. Ehe, kadi namba unaweka kama Visa hapa, then unaweka tarehe na mwezi na CVC. Ukiklik unalipia shilingi 6,200. Lakini kama mtu analipia kwa simu ataweka namba yake ya simu hapa, then akiklik pay inamletea kwenye simu yake kwamba weka namba ya siri kuthibitisha. Akishathibitisha ile webhook inarudisha sasa majibu kwenye website kwamba huyu ameshalipia na huyu kwenye dashboard yake sasa ndo akija kwenye download, yani akishalipia itamdirect kwenye dashboard hapa download, then atakuta hiyo bidhaa aliyo irecommend. Okay? So nadhani mmeona hapo jinsi ya kuiweka kama hiyo nani, hiyo system ya malipo. Kwa hiyo sasa ukishaweka hivi ndio maana yani hapo sasa mfumo unakuwa ushakaa sawa. Kwa hiyo maana mtu kitokea amefanya payment kule, mimi nikija hapa sehemu ya payment hapa nitakuta Hapa kwenye dashboard nitakuta hela. Sasa hivi unaona total value is equal to 0. Umeona? Kwa mfano naweza nikawaonyesha PesaPal. PesaPal nishaitumiaga kwenye kupokea malipo. Nilikuwa nauza nini? Nilikuwa nauza movie fulani, kuna kipindi fulani movie ya Squid Game ilikuwa imeingia, so nilitengenezaga website nikawa naiuza online. Anaitaka anaingia kwenye website analipia, then ndo anaidownload. So I got so many customers by that moment. Kwa hiyo nilikuwa nimeilink na hii PesaPal. Ngoja ni login kwenye dashboard ya PesaPal uone. Okay. So nadhani ukaona kwenye dashboard yangu ya PesaPal hela iliyopo sasa hivi imebaki shilingi 3,000. Na hawa withdraw threshold ni 10,000. Ukitaka ku withdraw mpaka hiyo hela iwe inafika 10,000. So nadhani niliuzaga copies kama 130,000 hivi niliuzaga hizo. Umeona? Sasa hivi iliyobaki ni 3,000, na ukitaka kunani ukitaka ku withdraw mpaka hiyo 9,000. Kwa hiyo ina maana hata kwenye hii Flutterwave ukilipa, mtu akiwa anakulipa hela unaikuta hapa. Hela ikishakuwa nyingi, umeona hapo kuna kadi yangu ya benki nimeilink hapa. Then nina click hapo, nina click withdraw, hela yangu inaingia kwenye hii account yangu ya benki. The other thing is, hata tukicheck kwenye invoice hapa, transaction history, click kwenye transaction history, unaweza kuona kwamba yani miamala ambayo ilifanywa kutoka kwenye website kuja huku ilikuwa inaenda vipi. Naweza nikashare na nyie kidogo at least mkaona exactly what is happening. Okay, so wait, oh, network is down, I don't know what's the problem. Okay, you may respond. Okay, so the last 7 days, I don't need the last 7 days, or all time search. Okay, so mfumo wa malipo ndivyo unavyofanya kazi hivi. Ni easy lakini uko efficient. Kwa ina maana ukishazi integrate hivi, mtu akifika sehemu ya kwenye nani hapa website yako anakuwa anakuta huo mfumo wa malipo. Kwa hiyo anakuwa anachagua kwamba analipiaje. Kwa hiyo nadhani mmepata nani. Umeona sasa hivi anawaambia lipa kwa hizi hapa, na click place order itamletea mfumo wa malipo, make payment, na ule mfumo ambao tumeweka wa Flutterwave unakuwa unafanya kazi kwenye website yetu. Then mtu ina maana akitokea amelipia hela yangu nitaikuta kwenye dashboard ya Flutterwave. Nataka niwaonyeshe hata invoice, lakini naona I respond. Nikija huku nadhani unaona kwenye hii website ishaniletea nilipie kwa simu. Kwa hiyo ikitokea umeweka hivi, itakubali. Sasa hivi haiwezi kukubali kwa sababu hawaja link na nani. Yaani sijapeleka maombi ya kulinki system kwenye kule kwenye mfumo wao. Kwa hiyo ndio maana system sasa hivi haifanyi kazi ya mobile. Lakini ikitokea mtu amelipa kwa Mastercard, Mastercard zinafanya kazi, okay? So that's how it is. Naweza nikasikia maswali tena.
Ah, mimi nilikuwa kuuliza swali.
Ndio? Uliza tu.
Na kuweka, ukiachana na kuweka kwamba sijui kwenye Azam Pay kwenye, yani unaweka kama uone utufundishe leo utuelekeze kama jinsi ule ambavyo ulivyoniweka katika website yangu ya kulipia nini kwa kabisa, namba zinaonyesha pa namba utalipa jina hili hili, ukiachana na sijui kuweka kulinki na nini kwenye malipo ya kwenye account za mtandao hivi kama labda Azam Pay nini, ukiachana hivyo ni analipia moja kwa moja kwenye simu, ile inaingia kwenye simu.
Ile ya kuweka kwamba lipia kwa mtandao hii hapa namba yangu ya Voda sijui nini.
Inakuwa na namba afu inakuwa inakaa namba zote labda unazotumia kupokea hela zinakuwa zinakaa pale.
Ngoja niwaonyeshe hawa unachomaanisha. Kuna website ya huyu Chali sema yeye anauza story, ndo hiyo kitu niliweka ndo anayozungumzia. Ngoja tunaweza tukashare chapo hapa ukaona. Let's say mtu ameclick hapa story mpaka alipie, labda alipie hii hapa, alipie hii. Okay, let's say alipie hii hapa. Okay. So anachozungumzia ni hiki hapa, kwamba jinsi ya kuweka hii kama hii nilivyoiweka hapa, kwamba majina yake yako hivi ndo anachosemea. So hii hapa ni rahisi tu, hii hata haichukui muda hii. Tukirudi hapa hivi kwenye WordPress hapa kwenye plugin, kwenye dashboard, Add new plugin. Tuna plugin moja inaitwa custom payment nadhani, custom payment, I don't know hivyo. Oops. Yani ni ipo plugin moja, ngoja nitafute. Hiyo plugin ukishaiweka tu hapo inakupa option ya kuandika majina yako yote. Unaandika namba za simu nini, haihitaji chochote, haihitaji integration yoyote, haihitaji kitu chochote. Kwa hiyo ni kuweka hizo namba na kuziconfirm tu basi inakuwa imeisha. Umecheki eh? Aya, so kwa hiyo hiyo haina tabu sana, yani hata kuintegrate kwake inakuwa ni rahisi na ni plugin fulani hivi nadhani mpaka ni cheki nishaisahau hivi. Siku nyingi sijaitumia kidogo. Okay. Na labda mwingine mwenye swali. Okay. Nataka sorry Dismas, nakukatisha kidogo afu unauliza swali. Nilikuwa nataka naona hapa tulivyo set pale ya hiyo Flutterwave tumeseti nani? Nilikuwa nimeseti yani ya demo ya default ya bila malipo. Kwa hiyo ile 6,000 tuliyoweka kama order, unaona kwamba huku nimetumia receipt kwamba aisee malipo yangu yamepokelewa, mtu amelipa. Nadhani unaona kila kitu kinavyokuwa hivi. So ina maana ukirudi kwenye dashboard, japo hii ni sandbox mode yani ya test, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo unaona hadi Flutterwave inafanya kazi na payment ya nani, yani ile mtu akishalipa utapokea email kwamba inakwambia ise kuna mtu amelipia kwenye website yako, inakuwa inaonyesha hivyo. Lakini kwa sasa hapa nadhani sijui kama itaonekana kwa sababu nimeset live mode huku website. Napasha ionekane huku, lakini kwenye email nadhani nimepokea hii hapa. Umeona kwamba mtu amelipia 2000, 6200, amelipia kwa simu, lakini kwa simu amelipia lakini nani haijafanya kazi kwa sababu inapaswa niende kule kwenye mfumo wao wanipe taarifa. Nadhani unaweza kuona hapo ananiambia niende ni submit taarifa ili to get started with their system. So inakuwa inafanya kazi 100% kama mlivyoona. So na nimsikize Dismas nione anasemaje.
Ah, hapana, mimi sikuwa na jipya sana, ila nilikuwa nasema nafikiri sijui tuvumilie, maswali yatakuja baada ya kuanza kufanyia kazi hizi.
Kwanza kufanya project eh.
And soon nitaanza, najua hapo ndo tutakuwa na maswali kwenye payment hizo.
Basi haina shida, haina shida.
Sawa.
Mwingine?
Mi nilikuwa nataka niulize swali moja hivi. Sasa kwa hiyo yani kuhusu yani maana mimi nataka nibadilishe website yangu sasa ile yani kwa mfumo wa kwa kuuza kwa PDF yani. Kwa hiyo hapa tena pale na kwa sasa nikabadilisha tena, unaweza nikaibadilisha nikaika mfumo mwingine tena ukiachana ule.
Basi kama ndio hivyo tunaweza tukabadilisha layout tu, lakini hamna kingine kinapotea. Ina maana kama utauza kwa PDF itabidi tu hizo post zako zote uzibadilishe ziwe PDF, afu tutakuwa tunazi-upload kama file pale nilipowaonyesha pale.
Maana mimi tayari PDF nishazitengeneza, lakini yani ndio niko hapo nataka ndio niko nataka tu nijue hapo kwamba labda inaweza ikabadilika hivi ikawa mfumo mwingine. Kwa hiyo theme zitatumika ile ile au itabadilishwa nao pia?
Tunaweza tukabadilisha tukatafuta ambayo iko bora zaidi ambayo itaonyesha vizuri hizo nani PDF.
Aha.
Ndio.
Okay, basi poa. Ndio ukishamaliza darasa hapa nitakucheki.
So friends, nadhani tuishie hapo kwa leo. Naona kwenye simu hapo imebaki MB 23.59, so any moment inaweza ikakata. Na nadhani kama kutakuwa kuna swali lolote kuhusiana na leo tutaulizana kwenye group, lakini WooCommerce nadhani nimeona hizo ndo main settings up, lakini hizi option nyingine zipo unafuata kama tulivyokuwa tunatengeneza website nyingine ya kawaida.
Vilivyobaki vyote hivi ndo vya kunani tu vya kudeal navyo sasa na WooCommerce, kucalculate shipping na kuadd product physical na digital products, mambo kama hayo. So nadhani niwatakie usiku mwema. Tuta update kwenye group. Nadhani mi credits zangu mwenyewe zimeisha hapa, naona nishapata warning, nitatoka online kidogo mpaka ni kitop up hapa. So thank you very much, just have a nice night.
Ah, poa poa.
Pia.